Yeah, so comparison na mwaka jana ilivyokuwa, utagundua angalau mwaka huu kuna siku moja. Mwaka jana ilikuwa ni imeisha kesho, tamasha la wiki ya wananchi, kuonyesha kwamba tunataka tufanye kitu kikubwa. Jana yenyewe baada ya lile tamasha la misukule kumalizika pale, tulikwenda sisi uwanjani usiku, tulikwenda uwanjani na cha kwanza ambacho nilikifanya ni kuongoza dua, Mwenyezi Mungu atubariki, kwa sababu kama eneo tena misukule inakuwa mingi, baraka zikapungua. Kwa hiyo tukaendesha dua usiku ule kufukuza hiyo misukule yote ambayo iliingia uwanja wa Benjamin Mkapa, na maandalizi immediately yakaanza siku ya jana. Ukipita leo Benjamin Mkapa, nafikiri mtakwenda jioni kwenye mazoezi ya timu ya Bandari, mtaanza kuona branding ya Young Africans zilivyoanza kufanyika, na ile ilianza jana usiku. Yaani baada ya tamasha lao kuisha, sisi tukaanza maandalizi. Kwa hiyo hii kupata siku moja kuja kwenye tamasha letu imetupa nguvu ya kuandaa vitu vizuri zaidi, vitu vikubwa zaidi ambavyo vita make ile standard na statement kubwa ya Young Africans linapokuja masuala ya matamasha. Kwa hiyo muda unatosha kabisa sisi kupika jambo letu likapikika likawa na mvuto. Kwa huku
Nadhani kutakuwa sio kama lina surprise gani,
Tukio la kesho, kilele ya wiki ya wananchi, imegawanyia kwenye maeneo manne. Eneo la kwanza, ili eneo talimiliki sisi mashabiki wa Yanga, ndio eneo la kwanza ndio talimiliki sisi mashabiki wa Yanga. Eneo la kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa na kuwa na shangwe. Yaani hatuwezi kwenda kwenye festival kilele cha wiki ya mwananchi alafu tukawa tumepooza pooza hivi, yani tumedorora dorora hivi. Yaani hili jambo ni waombe mashabiki na wanachama wenzangu wa klabu ya Young Africans Sports Club, tutengeneze energy ya kutosha siku ya kesho. Yaani leo ikiwezekana tulale mapema, tutunze nguvu. Haya maswala tunakwenda uwanjani alafu watu mnakaa hivi mkusanyiko, hamna shangwe, hilo jambo haitakiwi kuonekana kwenye tamasha la Young Africans Sports Club. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo natakiwa likaonekane siku ya kesho, eneo hili limeshikiliwa na mashabiki wa Yanga. Tunatakiwa tujae, tuvunje rekodi ya kujaza vile viwanja viwili. Namba mbili, tukishajaa tuwe na shangwe, tusipooze, tusiwe hivi wanyonge wanyonge kama watu wengine. Tusiingie tu uwanjani pale kama tumekwenda si sehemu gani hivi, mnakuwa wapole wapole hivi, mmedora dora hivi. Yaani hicho kitu nafikiri Yanga hatuna tamaduni hiyo. Kwa hiyo kesho shangwe kutoka mapema, yaani unavyoingia tu kwenye mstari wa foleni kwenda ndani, ile energy inatakiwa ionekane. Nimeposti clip moja hapa, wana Yanga wako safarini kutoka Mwanza, mule kwenye gari kwenyewe wamepegeuza kama disco, yani kwenye gari mule ndani costa inadunda namna hii, yani watu wanamzuka. Hasa hao ndio wana Yanga tunawahitaji kesho Benjamin Mkapa, kwenda kuutetemesha. Unajua ule uwanja unatakiwa utetemeke ule, na hiyo siku ni kesho, na wa kutetemesha uwanja ni sisi wana Yanga. Kwa hiyo number 1 wa kuplay part kubwa siku ya kesho ni sisi mashabiki wa Young Africans. Eneo la pili ni eneo la burudani, eneo la entertainment. Hili ni eneo very sensitive kwenye tamasha la kesho. Tumefanya kikao jana mchana na watu wote ambao wataperform kwenye siku ya kesho, wote wote na DJs wote. Tumefanya kikao, tumewaeleza kwamba ndio mmeshika sasa mioyo ya wanayanga kwenye burudani. Watu wanaweza kuja na vibe, unajua kwamba watu wanaweza kuja na shangwe, kuja na energy, lakini sasa perform bora. Naye DJ Ali B, huyu namba moja kwenye swala la kuburudisha. Ali B hanaga mpinzani. Kesho Ali B ameikamia kweli. Kwa hiyo ametuambia ya juu kabisa ya watu, lakini nao kwenye muziki pia Singeli wote wa Afrika.
Kunta, tunaye mzoa jana, kama mlifuatilia vizuri, kama tamasha lilipooza hamna burudani, nyimbo zake za kuipigwa mzee wa Bwax ili huku kuchangamsha watu. Kwa hiyo wa kwenye DJ wa Bwax mwenyewe kesho yuko Benjamin Mkapa. Lakini tunaye D Voice. Tunaye D Voice ana list ya nyimbo baada ya Dogo Paten yuko pale Dogo Paten, na asubuhi ya leo hapa magari anataka kanipigia simu jana usiku, anaambia nimetazama sijaweza kufanya kitu hapa, nimwambie magari nafasi ipo. Dogo Wema watu wa kwa A-list performer ambao hao ndugu zangu mnafahamu shughuli yao. Yaani Meja Kunta akija bila makabila kama ndo tunaanza. Makabila akishoka D Voice kama tunaanza. Akija Pattern ndio moto na akija tuna. Kwa maana yake kesho ikifika ule muda wa kuganda tunatakiwa uwanja mzima tunaganda. Bwana sijui na nini kichezi hivi. Na nini na nini hivi. Wananchi ganda, tunaganda wote. Kama mtu uko hata nyumbani unaganda wote muda huo huo. Kama unapika hivi si wana Yanga ganda pap, unatulia na mwili. Afu si uwanjani huku, yani wewe itakapo nchi ganda. Umeshika glasi yako hivi ya kinywaji hapo hapo, kama iko hapo hapo ganda. Alafu tunaendelea ganduka, tunaendelea kuruka. Hataki mtu apoe kesho. Vibe litakuwa liwe kwa asili ya 100. Tuki hapa kila mtu akalale hoi, aseme leo nimeenjoy. Yaani asilie leo mwili umetanga. Hiyo ni upande wa gay ndugu zangu. Lakini dada yetu Zuchu alichopanga kufanya Zuchu siku ya kesho hamjawahi kuona. Na sitaki nimalize maneno, nataka mkashuhudie kwa macho yenu. Kesho Zuchu anakwenda kuonyesha tofauti ya wasanii ambao wanatakiwa perform kwenye na wasanii wanatakiwa kuperform kwenye hiyo difference kesho watakapoingia, entrance yake, performance yake alivyoipanga ni ya viwango vya juu mno. Mimi nimeishuhudia alichopanga kufanya Zuchu. Yaani kimsingi Zuchu amekamia. Zuchu amekamia kweli kweli. Show ya kesho anaitaka kweli kweli. Kwa hiyo tena na yake ya performance ndugu zangu waandishi wa habari, hiyo ni kufanya Zuchu siku ya kesho, na kitakuwa standard, yani 100% na uhakika kitakuwa ni standard na ndio daraja la ubora hapa. Eneo la football, eneo la mechi kwanza ni timu yetu ya Princess itacheza. Mechi ya pili itakuwa ni mechi ya staff wa Yanga na celebrity wa Yanga. Hii mechi ya pili kwanza itacheza hii mechi ya pili. Mechi ya tatu ni dhidi ya Bandari. Upande wa mpira, sisi kama viongozi wa Yanga tunatambua mashabiki wetu wanasafiri kutoka sehemu mbalimbali duniani, wanatumia pesa zao kukata viingilio kuja kwenye tamasha. Hatuwezi kuwapunja burudani ya mpira, never. Kesho lile dudu wake asiyekuwa mtaliona na kesho Bala content kuona kwenye pitch. Yaani hatuji kutesti test, kuwapa watu kitu wanachohitaji. Sisi tunaweza kupata mechi Tutakuja na hiyo yetu ile ile ambayo mshabiki wa Young Africans sasa hivi anawaza nikienda Benjamin Mkapa siku ya kesho nitaiona Yanga yangu ikiwa inacheza, nitaiona test hiyo hiyo. Nothing to fear this. Tuta na booster zetu zote kwenye tempo yetu ile ile, uchu ule ule, tukate kiu ya burudani ya mpira ya mashabiki wetu. Kwa hiyo niwatoe shaka mashabiki wa Yanga, kesho mnakwenda kuona daraja la juu la ubora wa Young Africans kwenye pitch. Hatuwezi kuwa mwezi mzima huu na waambia kuhusu Mohamed Doumbia alafu mkafika pale uwanjani hamjamuona Mohamed Doumbia. There is no way likatokea hiyo. Au mkamuona Doumbia kwa kuchovya chovya. There is no way.